Haya ni maombi ambayo naleta kwako na kazi yake ni kuweza kufungua mageti. Biblia inasema Petro alipotiwa gerezani, kuna watu waliomba kwa bidii. Ndipo Biblia inasema malaika kashuka usiku ule ule. Ndipo tunaona wanaanza kutoka. Geti la kwanza linafunguka, la pili linafunguka, la tatu linafunguka, ndipo akaingia mjini. Maana lile la mwisho ndio lilikuwa geti la kuingilia mjini. Lakini cha ajabu, Biblia inasema pasipo kutumia nguvu yoyote mageti yote yakafunguka. Lakini nini kilifanya kazi? Ni maombi. Wakaanza kuomba kwa bidii, mageti funguka kwa jina la Yesu Kristo. Petro achiliwa. Oh, ribo shanta rabo seke rikonomosia para tokoto. Walianza kuomba kufungua mageti, na mageti yalipofunguka Petro akaona. Kumbe ili utoke na kuona nini kinakuzunguka, nini ufanye, ni mpaka mageti yafunguke. Sasa unahitaji kuona baraka zako ziko wapi, unahitaji kuona bosi wako, unahitaji kuona mtaji wako uko wapi, unahitaji kuona mtu wako muhimu yuko wapi, unahitaji kuona ajira yako iko kwenye kampuni gani, unahitaji kuona wapi ambapo Mungu amepafanya kwa ajili yako. Omba mageti yavunjike. Yako mageti yalifunga, na sasa umeomba kwa bidii, umeomba kwa juhudi, mageti yote yameachia, na sasa unaishi yale maisha ya ndoto zako. Shalom, shalom.